Dasifa, kulingana na ulimwengu unavyokimbia, nawaza sana kwamba hivi mwisho wa yote kitakuwa ni nini, kwa sababu kurusha klipu tu ya yule mama aliyeongea kwamba watoto wameharibiwa, wamelawitiwa, imekuwa ni shida kwamba mbona nyie papa wenu anaruhusu ushoga?
Naam mama. Ndiyo. Mm. Mm. Wamelawitiwa.
Kwani aliyekwambia si tunaangalia upapa, tunaangalia sijui nani ni nani? Yaani kila kitu utafika mahala ukitaka kukemea ubaya, yaani kila mtu atakataa.
Mm. Ndiyo. Ni kweli.
Kwa sababu gani? Huyu atasingizia ni dini, huo ni acheni udini huo, huo ni udini huo.
Mm. Eh. Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Mmekemea tu hajapenda, basi huo ni udini.
Eti.
Jamani, hizi sura ni za kuwa na udini hizi.
Hapana, hapana.
Unajua sisi tunaweza tukaingia mahali popote, yaani alimadamu utamtaja Mungu wako wa kweli, atakaye tokeza matokeo ya kutenda mema kwa mtu mwingine, hapo tutaingia.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Amina. Ndiyo.
Yaani sisi tunajifunza kwa mtu yeyote yule.
Hata kama huendi kanisani wala msikitini.
Ndio maana nakuta tunajifunza kwa watu wengi mbalimbali.
Amen.
Nikitaja Pascal Cassian, naona ule moyo wa kusimama ule kujaribu kuhubiri.
Mm. Mm.
Bado nikija kwa kina hata Rose Muhando, nikiangalia vile anavyoimba, kuna baadhi ya nyimbo zinagusa, unajua huyu mtu anafikiri.
Amina. Mm.
Nikija kwa waimbaji wa aina mbalimbali, kuna watu ambao wanafikiri kwamba hichi kitu hapana, Mungu angetaka tuwe hivi.
Mm. Amen.
Kwa hiyo unakuta unavuna kitu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Ndiyo, ndiyo. Kwenda eneo lingine, ndiyo.
Lakini sasa hii ya maana ya udini, sisi jana hata tulikuwa na safari, unajua mwenyewe tulikuwa na safari, aliyetusindikiza alikuwa nani?
Sawa. Mm. Ndiyo. Alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Ndiyo.
Na tunapatana vizuri tukifika da, yani huyo mtu ndo, yani tunapatana vizuri kabisa.
Abarikiwe.
Sasa we unataka nini?
Mm.
Tunataka mtu atakayekuwa na lugha ya kujali utu wa mtu.
Ameni.
Hatutamani kuwa na lugha ambazo zitaanza kuongea lugha za kudanganya danganya, niseme yani kutiana moyo.
Mm. Kutiana moyo tu.
Sasa nimejua kufa kwa ajili ya Kristo kuko karibu sana.
Mm. Amina.
Kufa kwa ajili ya haki kuko karibu sana.
Ni kweli mama.
Unajua ukizungumza kwamba unajua Yesu anatafuta sadaka ya mtu, kwa sababu alituma Yesu wakamuua, ndio akafufuka kaenda mbinguni.
Mm.
Akatuma kina Paulo wakauawa, akatuma kina Petro wakauawa, akatuma kina Stefano wakauawa.
Nao hivyo hivyo. Eh. Kauawa.
Hata wewe Biblia inasema katika Ufunuo nafikiri sura ya 6
Sura ya 6:9.
6:9, Biblia inasema kwamba inasubiriwa hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vivyo hivyo kama wao.
Ndiyo. Na ndugu zao watakaouawa vivyo hivyo. Mm. Amina.
Yaani inasubiriwa ni hesabu kwa spidi tunayokwenda nayo hii, ambayo ukijaribu kuongea kitu unaambiwa mjinga wewe, mwanamke unaonekana chini mrembo, kumbe huna akili.
Eh. Unatafuta umaarufu, unajipendekeza.
Tukakuona kama una akili. Kwa kweli ndege huruka pamoja, ndege wanaofanana huruka pamoja.
Kumbe.
Tunakuona una akili, kumbe huna akili. Kumbe ni wale wale. Yaani mpaka unashangaa unasema hivi niko kwenye dunia gani yani?
Na ukiangalia sasa swala ambalo ulikuwa sio wewe uliongea, wewe ulichukua tu ukarusha.
Sio mimi. Nikarusha mimi nikakazia kidogo tu kwamba jamani, dunia hii tunakwenda wapi ikiwa watoto watalawitiwa kwa staili hii?
Eh, ndiyo. Eh, ndiyo. Hao ni waliowekwa wazi ambao sasa hatujui ya taarifa zao haziweki wazi.
Hawajaweka wazi. Hapo wanataka kila mtu wamuache wamfanyie vyovyote awezavyo.
Mm.
Jamani, mbona nimesema mara nyingi kwamba sisi wengine ni sadaka ya Mungu duniani.
Ameni.
Yaani hata vyovyote vile.
Mm.
Mimi leo hii nakufa, hata nikifa bado tu nitaishi milele, nitaishi siku nyingi sana.
Ndiyo. Mm. Amina. Ndiyo.
Lakini wewe utakufa, kila mtu atachukia mpaka kaburi lako.
Mm. Ni kweli.
We cheza sana yani, jione shalobalo. Yaani jione una akili, ukishashika bia mkononi, ukishashika hiki, umekaa kwenye gari ya tinted, umevaa suti, umevaa miwani, umepiga denge, umevaa jinsi kadeti, umejilemba mdada yani, ni kama miti fulani hivi.
Sawa.
Unaonekana kana kwamba bwana nimefika.
Kwa hiyo duniani umefika.
Haya tuko ambao sio hatujafika, ni wapitaji.
Ah. Amen. Ndiyo.
Haya tunaongea haya.
Mhm.
Ukisoma Luka 21 mstari wa 12, si ndio?
Sawa. Mm.
Mstari wa 12 Biblia inasema hivi, Luka 21:12, lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, yani watawakera kwa matusi.
Okay. Amen. Sawa. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo msione comment za matusi humo.
Mm.
Ni mojawapo ya kuwakera, watawaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi kama alivyompeleka Mbarikiwa alivyokemea kuhusu assignment basi ehe, alafu watawapeleka katika masinagogi na kuwaua magerezani.
Sawa. Ndiyo. Amin. Mm. Mm. Ndiyo. Asante.
Inaniumiza hii njia. Hivi hii njia ya kwenda gerezani ni ya kuuawa au?
Ni swali gumu.
Hii mimi ni swali gumu, niko nasoma maandiko.
Mm.
Na kuwaua magerezani, je, wakikukamata wakikupeleka gerezani, je, itakuwa ndo njia ya kwenda kuuawa?
Amen. Mm.
Hiyo mimi najiuliza sasa. Na kuwaua, tunasoma hapa magerezani.
Tumesoma. Mm. Amen.
Na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yote yatakuwa ushuhuda kwenu.
Mm.
Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Sawa. Mm. Asante.
Sasa kusema hawawezi kushindana nayo wala kuipinga.
Amen.
Wewe angalia hekima ya Yesu mwenyewe alikuwa nayo, lakini walishindana nayo mpaka wakamuua.
Amen.
Walishindana na akina Petro, kina Stefano mpaka ile hekima ile.
Wakina Stefano, kina Paulo, ndiyo.
Roho Mtakatifu kashuka, lakini wakashindana nayo mpaka wakaishinda.
Mm. Mm.
Mimi nakwambia tunakokwenda, hebu nifungulie kingine hapo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni mambo ambayo hayafai sana katika jamii, lakini leo hii ukijaribu hata kuyakemea, ukijaribu hata kuongea, kuna mwingine nimekaa naongea kitu cha kawaida kabisa ambacho ni wala hakiendani.
Amen.
Nasema Mungu jamani, anatafuta sadaka yake duniani.
Mm.
Naongea tu hivyo kawaida, kwamba muone, ndio maana anajichubua. Mwe, hivi vya kujichubua vinaingilia wapi?
Vimekujaje?
Hivi unanifahamu mimi au unanisikia? Na ukiniangalia ni mweupe mikononi sana kuliko usoni. Ina maana najichubua sana wapi?
Amen. Mikononi na miguuni.
Sifa anapendaga sana kunifananisha na mamangu mzazi akija.
Ndiyo.
Yaani akishafika huwa anasemaga ila nyie watu wa ajabu sana.
Sana sana.
Mungu alivyowajalia. Sasa kutana na mimi live ndo utajua.
Mm.
Mithali 15:10 anasema adhabu kali ina yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa.
Mm. Ndiyo. Asante.
Alafu anasema kuzimu na uharibifu ni viwazi mbele za Bwana, si zaidi basi moyo wa wanadamu.
Mm. Amina.
Yaani achukiaye kukemewa atafanya nini?
Mm. Ataumia. Kataa usikatae utaumia.
Ataumia. Mithali 16 ukisoma mstari wa 13 inazungumza kwamba 13 mstari wa 16 mstari wa 13 anasema midomo ya haki ni furaha ya wafalme.
Mm. Ndiyo. Amen. Sawa.
Umeelewa?
Okay.
Midomo ya wenye haki ni furaha ya wafalme.
Ni furaha.
Yaani mfalme anayejitambua, anayejielewa, hupenda sana mtu anayemwambia kweli.
Asante. Ndiyo. Mm. Amen.
Kwa hiyo midomo ya wenye haki ni furaha ya wafalme, kwa sababu wanawasaidia kazi, kwa sababu wale watu wanakuwa sio wanafiki, wanaongea kitu cha moja kwa moja kuliko wale wanaokuja kujipendekeza kwa maneno.
Manake wanaosaidia kazi. Okay. Ni kweli. Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, midomo ya haki ni furaha ya wafalme, nao humpenda yeye asemaye yaliyo sawa.
Mm. Amina. Asante. Hiyo ni ngapi?
Mithali 16 mstari wa 13,
Nashukuru.
humpenda yeye asemaye yaliyo sawa, sio ya kutunga, yaliyo sawa.
Sawa. Ah ah. Amina.
Yaani kwa hiyo mfalme mwenye akili, mfalme mzuri ni yule ambaye anapenda mtu ambaye ananyooshaga maneno tu, yani yeye anatemaga data tu, yani anatoaga maneno tu, yani ambayo unaona kabisa ni kweli iko hivi, hata kama pana ulaji wa mtu ni kweli iko hivi.
Mm. Ndiyo. Mm. Amina. Mm. Amina.
Yani mfalme mwenye akili hupenda mambo kama hayo.
Mm. Amen.
Lakini mfalme ambaye hapendi kunyoshewa, kukemewa ama kuambiwa usawa, basi ni wengi walioumia.
Mm. Mm. Ni kweli.
Nani wale ambao kwea ukafanikiwe?
Kwa kina nani wanamwambia mfalme
Kwea ukafanikiwe ni kwee. Akamwambia nenda ne.
manabii 400 wanasema kwea kwea.
No, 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 no.
Mikaya anasema uwezi.
Yaani manabii 400 wanakwenda na tarumbeta zao, na manabii walivyo na biti za kutabiri.
Mikaya peke yake
Manabii walivyo na biti za kutabiri, wakija na kora zao pale, wamevaa sijui nini, suti suti nini na nini na nini.
wanabiti mama hapo wameandika manabii, bila shaka walikuwa na wafuasi, kwa hiyo walikuwa watu kama maelfu na mtu mmoja.
Manabii anakwambia kwea ukafanikiwa, wanapiga na mapembe.
Kwea ukafanikiwe, kwea ukafanikiwe.
Drum za kutosha, watu wanashangilia, kundi la watu liko hivi, kwea ukafanikiwe.
Ehe.
Unapenda watu wa staili hiyo, haupendi?
Lakini mmoja katika 400 hao, mmoja akasema hapana, ukienda huko ukarudi salama, basi Mungu hajasema na mimi.
Ehe, Mikaya hajasema na mimi wakufunge.
Akisema wakufunge huko, wakufunge na ikiwezekana wakakuue huko huko, lakini bado akisema nifunge, lakini lakini ukirudi huko unakoenda, basi Bwana akusema na mimi.
Yaani wewe funga ufungavyo, lakini nakwambia ukirudi hakusema na mimi.
I say.
Haya, mimi sisi tunachokwambia kwamba penda mtu ambaye anakukaripia, anakuonya kwa ajili ya faida yako binafsi bila kujali watu wangapi wanaoleta maneno ya uongo kwako, kukudanganya, kukuchonganisha kwamba hawa watu hawakupendi.
Ndiyo. Mm. Amina. Ndiyo. Amen. Mm. Amina. Mm. Mm. Ndiyo.
Si hatupatani na uovu tu.
Amina.
Uovu ndo mbaya kwa sababu unaleta madhara kwa mtu mwingine.
Amen.
Lakini kama utafanya vizuri, kwani kusifia ni kitu gani?
Mm. Jambo jepesi sana, jepesi sana.
Jepesi mno. Yani unapiga makofi kwamba twende twende, kazi yako ni njema.
Na nyimbo nyingi.
Lakini nyimbo nyingi za kutosha, tena wanakuona nyani hapo ilivyozagaa saizi, yani ungeshaimba nyimbo nyingi za kutosha.
Mm. Nyingi sana mama, nyingi sana.
Kwa hiyo angalia mtu huyu ni mnafiki au sio mnafiki, anakupenda kweli au hakupendi kweli.
Mm. Amen. Ndiyo.
Sasa tumeona kumbe kufa ni rahisi kwa hali tunayokwenda nayo.
Mm. Ni kweli. Mm.
Unaona kitu kibaya unashindwa kukemea. Nimeshajua kuuawa kuko karibu sana, kufa kuko karibu sana, ambako ni wanadamu wenyewe wanaua, sio Mungu anaua, wanadamu wenyewe wanaua.
Amen. Ndiyo. Mm.
Na kulingana na ulimwengu ulivyoharibika, Mungu anamua ruhusu tu, hebu ngoja nimwache huyu, kwa sababu nikimwacha duniani hana nyongeza, nikimwacha tu afe hana nyongeza.
Mm. Mm.
Basi hebu ngoja nifanyaje, bora nikamuaisha mapema. Na kwa mimi asilimia kubwa nimekuwa nikimuomba mapema Mungu kwamba Mungu si uniwaishe sasa mwenzio, niwahi sasa, kwa sababu tunakokwenda huku kila neno utakaloongea watakwambia huna akili, mjinga wewe, mpumbavu wewe, mwanamke gani huna akili, mtoto mdogo hivyo unaacha kufurahia maisha.
Mm. Mm. I see. Mm. Ni kweli. Eh,
Mimi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima kabisa.
amina.
Unaacha kufurahia maisha, unaanza kuhangaika hangaika na huyo mbaba anakutesa kila wakati, anitesi.
Mm. Kama walivyosema na wachokonozi wale.
Mimi tunamuonea huruma.
Sema tunamhurumia mke wa Mbarikiwa.
Mimi sijawahi furahia maisha toka mtoto, sijaolewa na mtu Mbarikiwa jaje kunitafuta wala nani, sijawahi kufurahia maisha.
Mm. Amen.
Siku zote nilikuwa ni mtu wa kulia.
Mm.
Na mimi nakushauri wewe ambaye umedhamiria kweli, hebu jaribu kuyaishi maisha ambayo Mungu atafurahia.
Mm.
Achana na watu hawa.
Amen.
Hawa watatukana vyovyote wawezavyo, watatuambia ni mazezeta.
Ni kweli.
Kuna mtu mwingine nimecheka sana, akasema we nsaji wewe, fanya kazi ya Mungu.
Mm.
Nikasema sasa nsaji ni tusi?
Sasa akajua akisema Nsaji ndo anamtisha.
Yani ni tusi kwani? Yani ni tusi nsaji? Mimi mtoto akiniambia we kisalome, we kione kimama kibaya sura hiki, yani ndio maana
Asijue kwamba sisi wenyewe tunajua kwamba Nsaji ni Kinyakyusa, Kiswahili chake Mbarikiwa.
Mbarikiwa ndio maana unakuta mimi mtu atakiniambia kione kimama hiki ndio maana kibaya sura, mimi mbaya kwani?
Eh. Ndiyo.
Yani kwani kuna nini?
Lakini mzuri unaniangalia.
Kimejaa mashavu. Hichi kimama cha ajabu ajabu.
Sawa.
Mimi nifikiri kina akili kumbe hakina akili. Ndo huyu huyu.
We mbaya, ye mzuri.
Yaani mimi niite Salome, niite Kisalome, niite kimama kibidi, sijui niite kichawi, sijui niite kinani, we ita jina lolote.
Ila anakuangalia. Vyovyote. Mm. Amen.
Ila acha ubaya.
Amina.